Msamaha sio mpaka watu waje kuombe Bwana msamehe yule pale. Msamaha katika maisha ya Kikristo ni jambo la lazima. Kama wewe umechagua kuwa Mkristo Mkatoliki, kusamehe sio ombi, sio unavyojisikia kwamba huyu nitamsamehe, huyu hapana, huyu simsamehe, huyu kidogo. Hakuna, hakuna. Msamaha ni lazima, kama Yesu alivyotufundisha, pamoja na karaha na kuaibishwa, pamoja na kila kitu, lakini bado aliwasamehe. Mimi na wewe tunasubiri nini? Kwa nini tubebe mavinyongo? Kwa nini? Na wengine hata baada ya kusikia haya bado hawataenda kupatana, hawataenda, wataendelea hivi hivi, hawataenda. Shetani atawatia viburi, atawatia jeuri, atawatia majivuno, majigambo, hawataenda kupatana. Tena wengine wanasema sasa ni mimi niende nikapatane na mtu kama huyu, atanisaidia nini kwanza kwenye maisha yangu? Kwa sababu ana gari, kwa sababu Mungu amemsaidia, amejenga, ana kazi nzuri, kwa anaona huyu ni takataka, hana hata baskeli, afu mimi nikapatane naye, ananisaidia nini kwenye maisha yangu? Anaendelea kukaa hivyo. Wapendwa, Ukristo ni msamaha. Kwanza kujisamehe mwenyewe na kusamehe wale wote. Ndio maana Yesu alipotufundisha sala ya Baba yetu alisema, Mungu atakusamehe pale utakaposamehe. Kama wewe usamehe, Mungu aweza kukusamehe. Msamaha ni wa lazima. Wapendwa, tuweke haya yote kwenye matendo, kwenye matendo. Matendo yetu yaonyeshe kwamba Yesu ni mfalme, na sio kwenye mdomo.